Vipi? Shida nini?
Nimeota ndoto mbaya. Nimeota nakimbizwa na mtu. Alafu sijamuelewa, ila alikuwa ni mzee. Ameniambia mtetezi wetu amekufa. Kwa hiyo mambo yanarudi vile vile.
Mke wangu, unajua kikawaida kila binadamu anaota ndoto. Inategemea ndoto ambayo umeiota. Kuna ndoto nzuri na ndoto mbaya. Lakini pia kuna ndoto yenye maana na kuna ndoto ambazo hazina maana. Inawezekana mchana hicho ambacho umekiota ulikifikiria sana mpaka imefikia hatua kwamba umekiota. Hivyo basi hutakiwi kuwaza sana. Umenielewa? Kuwa na amani mke wangu. Lala basi.
Funga funga tuondoke,
Zumba, kwa nini umeleta barua ya posa nyumbani aliyakuwa unajua mimi na mtu nampenda sana?
Kim, wewe hujui tu jinsi gani ninavyokupenda. Mimi ndiye mwanaume wa kweli kwako. Hebu jaribu kutambua hisia zangu basi.
Eti mwanaume wa kweli. Mwanaume wa kweli cha pombe mkubwa wewe. Zumba, mimi siko tayari kuolewa na wewe.
Kim, mimi nipo tayari kuacha kila kitu kama ukinikubalia na kuahidi.
Uwe mpumbavu ni? Mimi sio mwanamke wa majaribio, unanielewa?
Kim.
Ah, wewe.
Sijui hata nifanyeje, maana hata akili yangu haipo sawa. Nimejaribu kumshawishi kaka, lakini imeshindikana. Nakumbuka marehemu mama kabla hajafariki alimuhusia sana kuhusu kurithi mikoba.
Nafikiri anahitaji muda kwa sababu yeye ni binadamu na kila jambo ni hatua. Mimi nina imani atakaa sawa tu.
Sidhani, kwa sababu kaka Tano ana mwanamke anampenda sana, na huyu mwanamke ndio anayemfanya akatee uganga, hivyo sidhani kama atakubali.
Sauda, mkoba ukikuhitaji hauwezi kuukimbia, hivyo ni swala la muda tu, utanipa majibu.
Sawa,
Umeona wale watu pale? Wale watu wanatoka kijiji chenu na huko kwenu wamekosa huduma, wanakimbilia hapa. Sasa yale ni mateso.
natamani sana kuwatibia, lakini mimi sijui dawa. Kaka Tano ndo mtu pekee alichanjiwa na baba, na baba akidhani kwamba atarithi mikoba, lakini haijawa hivyo.
funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke.
Mlijiona mmeweza sana eh? Sasa mtetezi wenu ameshaondoka. Kwa hiyo mwambie mumeo mashamba mtarudisha.
Jamani, ugomvi unatakiwa uwe katika familia yenu, kwa sababu nyie ndo mliuza mashamba wenyewe.
Mumeo anajifanya na pesa sana. Sasa pesa zitaambatana na matatizo.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Kila siku zinavyozidi kwenda, hali ya Ifi inazidi kuwa mbaya. Kwa nini msishirikiane na kaka Butua?
Mdogo wangu, usilolijua ni sana usiku wa giza. Nadhani wewe hujamjua kaka yako vizuri Butua. Ana changamoto nyingi sana, na ni kweli anamjua mtaalamu ambaye anaweza kumtibu mke wangu na akapona kabisa, lakini madai yake ni kwamba hataki kunipeleka mpaka mimi nikubali kuuza mashamba ya urithi, kitendo ambacho mimi sikitaki na wala siwezi kukiafiki, kwa sababu dada, wewe leo umeolewa, upo kwenye ndoa yako, kesho kesho kutwa unaweza ukaachika. Kama tukikubali leo kuuza mali zote, nikabaki mimi na kieneo changu hapa, mimi na mke wangu, wewe ukiachika utaenda kukaa wapi? Unafikiri nitakubali uje kubanana na mimi hapa wakati kila mtu alichukua kitu chake na akauza? Jibu ni hapana. Alafu pia sisi bado ni wazazi, kuna kesho tutazaa, tutapata watoto, tutawapa nini sisi? Ndio maana siko tayari kushirikiana na Butua kwenye swala la kuuza mali. Alafu kitu kingine, mimi pesa ya kumtibia mke wangu ninayo na inatosha kabisa, lakini shida ya Butua ni kwamba hataki kukubali kutumia mimi pesa yangu mpaka nikubali kuuza mali zote. Hilo ndio tatizo lake.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Acha tu mimi niondoke niwe kurudi nyumbani.
Sawa, nenda kawasalimie, na mimi acha nimwandalie chakula mke wangu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi anaunguruma huyo.
Mama, una njaa? Ngoja nikupikie mama. Sawa, pole. Kaka, nimekuja kwako na ninaamini shida yangu naijua. Nimezunguka kila kona, nimezunguka kila eneo, watu wote wananimulikia jicho kwako kaka. Nimekuja kwako, ninahitaji msaada wako, kwa maana wewe ndio mtu wa mwisho ambaye unaweza kumsaidia mke wangu. Ninaomba kubali kurithi mikoba kaka, ili uweze kumtibia mke wangu, kwa sababu sina mahali popote ambapo naweza kupata msaada. Nimezunguka kila kona, mpaka vijiji vya jirani nimefika, lakini hakuna hata mmoja ambaye amefaulu kuweza kupata dawa ya kumtibia mke wangu. Ila watu wengi wamenimulikia kwako nikutafute, ili nije kukuomba ndugu yangu, ukubali kurithi mikoba uweze kumtibu mke wangu pamoja na wengine wote wanaoteseka kwenye kijiji hiki.
Mwanji, sio kwamba mimi siyajui matatizo yako, nayajua vizuri sana, lakini kwa sasa hivi hapa nyumbani sitaki tena tiba ziendelee, kwa sababu nimempoteza baba yangu kwa ajili ya kutibia watu, nikaja tena nimempoteza mama yangu kwa ajili ya kuwathamini hao hao watu, lakini hakuna chochote tunachokipata Mwanji. Tunaweza kuthamini watu ambao watu sisi hawatuthamini. Kunakuwa na haja gani Mwanji? Natoa msaada wa nini wakati angali watu unawasaidia nao hawakuthamini? Wewe unavyoona hizi kazi zina thamani?
Unachokisema unaweza kuwa uko sahihi, lakini mizimu na mizimu imekuchagua wewe. Watu wengine wanakufa kwa sababu hutaki kupokea mikoba. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutibu watu hapa zaidi yako wewe. Na jaribu kufikiria watu wanavyokufa kila siku, wote wakilia ni wewe pekee ambao unaweza kuwasaidia. Tafadhali ndugu yangu, kubali kurithi mikoba ili uokoe nafsi za watu nyingi zinazopotea.
Nakushauri, kuna mganga anaitwa Nibra, yupo kijiji kingine, anaweza akakusaidia tatizo lako.
Mpaka ninakuja kwako ni kwamba nimeshaenda kwa wataalamu wengi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupata dawa ya kumtibu mke wangu. Inawezekana nikaenda nikasafiri kwa huyo Nibra, naye akaniagiza pia kwako vile vile, na ndio maana nimekuja kwako, kwa sababu ninaamini wewe ndio mtu pekee ambao ukikubali kurithi mikoba, mizimu mizimu na mizimu inahitaji wewe ndio uweze kuchukua kiti na kuweza kutibia watu kaka.
Ndugu yangu, Kuna vitu vya muhimu ambavyo mimi nakosa kwa sababu ya hii kazi. Nakosa mahusiano ambayo mimi nayapenda. Kuna mwanamke nampenda kutoka moyoni, na umri wangu ukitizama umesha kwenda, napaswa nioe niwe na familia, lakini nakataliwa kwa sababu ya hii kazi. Mwanamke hanitaki kwa sababu ya hii kazi. Anaona huu urithi ambao narithi hapa ni urithi wa ajabu, nitakuwa maskini wa kutupwa takataka. Sasa nataka nitafute maisha kwa njia nyingine. Siwezi tena kutibia. Yaani swala la kutibu watu kwenye nyumba hii, alivyoondoka mama, alivyoondoka baba, wameondoka navyo. Siwezi kurisi mikoba.
Mapenzi yapo na hakuna mapenzi bila uhai kaka. Hivi unaweza kulinganisha mapenzi pamoja na watu kupoteza uhai kila siku? Unatetea penzi, lakini kumbuka nafsi za watu nyingi zinapotea, na hakuna kitu kibaya kaka kama mtu anakufa wakati alikuwa anaamini wewe ndio msaada wake. Anakufa na kinyongo, anakufa nafsi yake ikiwa inalia juu yako. Hivyo nafikiri utaweza kupata amani wewe? Mimi sikatai na wala sikupingi kuhusiana na mapenzi yako. Kila mwanaume au kila binadamu aliyekamilika anapaswa kuwa na mke au mume, lakini usifananishe uhai wa watu na mapenzi, ndugu yangu. Mapenzi yanakufa na unapata mapenzi mengine, lakini mtu akifa hawezi kurudi tena. Na kuacha ufikirie, uchague moja kati ya mambo mawili: kuacha watu waendelee kufa ihali wewe ndio msaada wao, ama kulitetea penzi ambalo penzi halikutaki. Uhai wa watu ni muhimu sana kaka.
Unajifanya mwalimu wa mapenzi, wewe mwenyewe unamtetea mke wako, alafu unaniambia habari za mapenzi. Nampenda Sandra kuliko kitu chochote. Mimi mwenyewe nahitaji kuanzisha familia.
Karibu sana.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kitu.
Haina haja kaka. Mimi sijajia chochote kile kaka, zaidi ya kile kile. Sasa hivi mwanamke ninaoishi naye ameshaondoka, na sababu ya kuondoka ni ile ile ambayo mimi nakuomba kila siku kaka. Hivi kwa nini unashindwa kuthamini kile ninachokuomba kaka? Wewe una mke, una nyumba ya kwako, mimi sina nyumba. Mke wangu kachoka kukaa nyumba ya urithi, kashindwa, ndio maana kaondoka. Na yule kwangu mimi nahisi ni mwanamke sahihi, ananifaa. Sasa kila siku nakuomba kitu kimoja kakaangu, kila siku nakuomba kitu kimoja, unashindwa wapi? Wakati zile ni mali zetu wote sisi. Kinachoshindikana ni nini? Eh? Au mimi nakosea wapi? Nakuomba kaka, hem, jaribu kuangalia hili jambo. Mimi nafedheheka, naaibika.
Butua, mimi nakuelewa sana mdogo wangu.
Sasa kama unanielewa, kwa nini unashindwa kunisaidia? Kumbe unanielewa kaka, kwa nini unashindwa kunisaidia?
Mwanamke mwema anapimwa kwa upendo na uvumilivu. Sidhani kama mwanamke anakupenda anaweza kukuacha kwa sababu ya vitu. Na ukimwona mwanamke anakuacha kwa sababu ya vitu, basi jua mwanamke huyo alifuata vitu na sio wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ndio kwanza mpo katika uchumba, hujamuoa, ameanza kuonyesha tabia hizo. Ukimuoa itakuwaje? Mimi nadhani kama ni mwanamke sahihi, asingeweza kufanya maamuzi ya kukurupuka na kuondoka kwa sababu wewe umekataa kuuza vitu vya urithi. Ni dhahiri wazi kwamba amefuata mali na sio wewe. Kwa sasa sihitaji makelele sana kwa sababu nina tatizo la mke wangu, nafikiri unalijua. Ila kwa sababu kelele zimekuwa nyingi za kutaka tuuze mali, basi mimi nakuruhusu kuanzia leo. Butua, nenda kauze kila kitu.
Uza mashamba, uza mpaka ile nyumba, uza. Yaani chochote unachoamini tumeachiwa kama urithi na wazazi wetu, nenda kauze ili upate amani ya moyo wako. Ila nakukumbusha, Butua, yule ni mwanamke, hana undugu wowote na sisi, hana chembechembe yote ya damu kwenye familia yetu. Bora hatungekuwa umezaa naye, ningesema ana haki ya kuongea, lakini ndo kwanza mpo katika mahusiano, uchumba, anakuja na staili ya kutaka wewe uuze mashamba, uuze mali. Nakwambia ukweli, yule mwanamke usipokuwa makini utauza kila kitu kidhani kwamba ni upendo ambao anaonyesha kwako, lakini kumbe kuna kitu na kitarget kwako, kipata tu utaishia kumsikia na kukumbuka kwamba ulikuwa naye. Wewe unaenda kafanya unachokihitaji. Kama kutatokea jambo lolote la kifamilia, uwe msiba ama jambo lolote ambalo litatupasa kukutana, mtakuja hapa nyumbani kwangu. Ila nakusisitizia, kumbuka sisi ni familia, ni ndugu, baba mmoja, mama mmoja, ziwa moja. Ninachokushauri leo unaweza ukaikumbuka kesho, wakati huwezi kukirudisha tena. Sawa, kesho nafikiri nitaenda kugawia eneo lako, nibaki na la kwangu, wewe uchukue la kwako, na mdogo wetu achukue la kwake. Sasa kila mtu apambane na hali yake.
Sawa.
Unaona mwanamke ndo muhimu.
Kaka, hivi wewe unajiona nani haswa? Kwa nini unawachezea wanawake kiasi hicho? Hivi unajua Sandra anakupenda kiasi gani wewe? Kwa nini unacheza na moyo wa Sandra? Mudi, una akili? Sandra yuko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako, lakini wewe unakuja kumsaliti Sandra kiasi hiki. Mudi, Mungu anakuona.
Tano, kwenye hii dunia tafuta hela. Tafuta hela blaza. Ukiwa na hela hawa wanawake unaweza kuwapata na ukawatumia utakavyo. Lakini pia ukiwa na hela unaweza hata ukaua mtu, alafu kesi ukamwachia maskini kama wewe ahangaike nayo.
Hivi kwa nini mnatunyanyasa sisi wenye mapenzi ya kweli? Mimi ndio mtu pekee ambaye mwenye mapenzi ya kweli kwa Sandra. Lakini ndugu yangu, basi kama wewe unajiweza, una pesa, una kila kitu, basi niachie Sandra kaka. Kwani unanifanyia hivyo? Mimi nina mapenzi ya kweli. Kingine kinachoniuma, unavotoka toka na wanawake hovyo hivi, unaweza ukamwambukiza Sandra hata ukimwi kaka. Kwani unakuwa hivyo? Kuwa na moyo wa utu basi.
Oya wewe, upo hapa kwa ajili ya kuniharibia mahusiano yangu, si ndio? Mimi sikumbuki chochote na sijui chochote kuhusiana na wewe kikaragosi unaomtaja Sandra. Sandra ndo nani eh? Hivi unadhani ulivyo hapo hauna hela unaweza ukanishauri mimi eh? Kwa akili yako wewe, maskini anaweza kumshauri nini tajiri? Usiniletee kiwingu, usiniletee kiwingu. Toka, toka!
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Dada yako nimemkuta?
Eh, yupo ndani.
Naomba nitie.
Da Sandra. Abe. Una mgeni wako.
Wewe tena umefuata nini wewe mpumbavu?
Samahani Sandra, kuna jambo siwezi kulizungumza hapa, lakini nilikuwa nakuomba faragha tulizungumze.
Faragha eh? Sasa ole wako unitoe mimi hapo unipeleke pembeni afu kazungumza upumbavu wako. Hapo ndo utajua ujui.
Sandra, hujapata mwanaume sahihi.
Hicho ndo kilichokutoa kwenu kuja hapa mimi kuniambia huo upuzi. Tano, naomba unisikize kwa makini. Tena ikuingia akilini. Wewe sio mwanaume sahihi kwangu. Hivyo basi sitaki unisumbue.
Mudi anakusaliti na nimemkuta na mwanamke, na asivyokuwa na nidhamu, yupo na mwanamke njiani. Inaonyesha ni jinsi gani wewe hakuthamini hata kidogo. Lakini nikizungumza unaniona mimi ni mnafiki.
Mwanamke wapi?
Twende nikupeleke ili usinione mimi ni mnafiki, nataka kuharibu mapenzi yenu. Mimi mwenyewe napenda mnavyopendana.
Sawa. Lakini Tano, unanitoa hapo unanipeleka huko. Ole wako nisimkute wewe mwanamke. Hapo ndo utajuta kunijua.
Mudi, nimekukosea nini mpaka unanisaliti?
Umenikosea? Wewe unaona umenikosea mimi? Eh? Sandra, mimi ni mwanaume. Alafu pia nina pesa. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu chochote wakati wowote ule.
Mudi, lakini wewe ndo mwanaume ninayekupenda, alafu pia nakutegemea. Kwani unanifanyia hivi?
Unanipenda? Unanipenda mimi au unapenda pesa zangu? Eh? Wewe unatakiwa uchague moja. Uendelee kuwa na mimi ili upate pesa zangu, lakini muwe wawili. Au kama hutaki hilo, basi unaweza kwenda tu. Alafu we mbwa, acha umbea. Eh? Hebu nenda na mbea mwenzio.
Dada, maisha ya sasa hivi yanahitaji sana pesa. Mimi nimekubali tuwe wawili, na wewe kama umekubali, karibu.
Ah, wacha wewe. Unaambiwa wawili wakipendana adui hana nafasi. Na katika maisha unajua kuna kupanda na kushuka. Naona umepanda sasa. Hivyo ndio vitu vinavyohitajika. Na maisha yanahitaji subira. Wenyewe wanasema subira yavuta heri. Kwanza nikupongeze ndugu yangu, umekapata katoto kako kazuri, katunda, kawe masepetu, kajoketi kako. Good my friend. Ila ungekuwa una madevu ningekuita Samson, alafu ningemuita Delila. Ila kwa hayo madevu yako nitakuita Mwogo Mchungu, au nitamuita Mama Abduli. Wenyewe mmependeza. Sasa niwashauri kitu kimoja, tafuteni hela. Alafu mnanunua kameli kenu kadogo kadogo, mnakapeleka pale Coco Beach. Alafu mnaingia. Nitakuita Jackie na wewe nitakuita Rose. Sawa eh? Good drive my friend. Take time your show. Okay?
Tanu, naomba unisamehe sana. Nilishindwa kujua mwanaume anayenifaa katika maisha yangu, ila nimejua wewe ndo mwanaume sahihi sana kwangu.
Sandra, barafu wa moyo wangu, ambaye ninakupenda muda wote, natamani kuwa na wewe. Mimi nimekusamehe, tena nimeanza kukusamehe kitambo sana, kwa sababu nilijua ipo siku tutakuja kuwa kwenye mapenzi ya dhati na dimbwi zito la mapenzi. Nimekusamehe kutoka uvungu wa moyo wangu kipenzi.
Nimefurahi kusikia hivyo, na nikuahidi kitu tu, nitakuzalia watoto wazuri sana, ila kwa sharti. Sitaki familia yangu kuhusiana na mambo ya uganga. Kwa ningeomba uachane na mambo ya uganga.
Kuhusu hilo barafu wa moyo wangu, naomba uondoe shaka. Mimi siwezi kurisi uganga, na pia siwezi kuruhusu kizazi changu chote kikawa cha waganga. Siwezi kuruhusu kipenzi changu.
Dada nini? Nilikuwa naota ndoto nzuri jamani. Dada nini unaniamsha asubuhi asubuhi nini? Ungeniacha basi nimalizie hii ndoto jamani. Niache basi dada jamani jamani.